Yaani nchi zote tunazosikia BBC umepita. Sasa hebu tell us. For the first time unamuona huyu mtoto, it was where? Fauzia alikuwa wapi? Alikuwa anafanya nini? Ukamwona mtoto yule? Ah, ilikuwaje kwaje? And what do you feel? Inaweza ikatusaidia kwa sisi mabachela ya Mungu. Hebu tell us. Naomba mtulie sasa. Mnaongea kwa haraka haraka, tulieni sasa. Karibu.
You crack my ribs sasa. Okay, nashukuru kwa kunipa nafasi hii kuweza kidogo kushare history kati yangu mimi na mke wangu Fauzia, jinsi gani tulikutana hadi leo hii tumekusanyika hapa na share furaha yetu pamoja. Kwa kuanzia mimi nilitangulia kwenda Urusi mwaka 2005. Ilikuwa kwa mara ya kwanza nenda kimasomo.
Kimasomo wapi? Yaani ilikuwa wapi sasa? Kimasomo mwaka 2005. Naomba ilikuwa wapi? Kwenye mtihani ndio mnaenda ama umemwona yule pale ama ilikuwaje?
Ndio naendelea.
Ehe.
Nikiwa mwaka wa pili chuoni mwaka 2007 kama sikosei, ikawa ndio intake yao wanakuja chuoni kwetu People's Bench University of Russia.
Hiyo chuo hebu taja, ni chuo VETA au huko sasa? Huko. Maana sio unaenda nasomea kufyatua matofali, matofali. Naomba hebu sema sasa chuoni huko ndio intake yao sasa.
Yes.
Naye anakuja.
Ndio.
Kwa pipa sasa. Ehe. Patamu hapo.
Yeah, kwa hiyo nikiwa mwaka wa pili intake yao akawa anakuja, tukakutana of course. Naweza kusema kama ilikuwa Mwenyezi Mungu alipanga tukutane. But by the time ambao anakuja nikaona kwamba na mimi ndio muda ambao nilikuwa ni mwafaka, nafikiri ilikuwa natafuta kuwa naye maishani.
Yaani mimi nataka ile engo. Yaani wakati anakuja ulikuwa airport ama ndio amefika ama yaani unajua kuna sehemu nataka na mimi nikasimame. Unajua mimi na maisha ya bachelor amenichosha ujue. Hebu mimi nataka yaani unamuona ndio yule, yaani hiyo hostel wapi? Yaani hebu nani? Au ni Bunju ya huko huko lakini.
Okay, ilikuwa hostel, kuna hostel maalum ambazo wanafikia kwa wanafunzi ambao wanakuja katika kile chuo kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kuna hostel maalum ambao wanafikia. By the time ambao walikuwa wamekuja, sisi tulikuwa tupo mwaka wa pili. Kwa kawaida huwa tunatoa taratibu za kuweza kuwasaidia watu ambao wapya ambao wametokea nchi moja. Kwa hiyo
Usicheke, usicheke, unanichekesha. Unanichekesha, unajua hadi mamako anacheka, unajua mambo yenu hapo hata utaeleza nyumbani. Hebu subiri sasa mwenzako atoboe. Sasa hapo mnaambiwa sasa msaidiane nini? Ukaona kitu kirefu na nini? Hebu elezea sasa.
yeah, of course, baada ya kukutana for the first time katika hostel, na mimi nilikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanajitolea kuweza kusaidia watu ambao wamefika. Of course kuna wengine wapo hapo wanajijua, wapo wengi sana ambao wamesoma Urusi hapa.
Okay.
So
Hebu aliyepiga kelele aonekane.
Linda wewe.
Linda wewe. Na yeye Urusi amesoma. Ndio mpige vigelegele tujue jamani. Hebu uliosoma Tegeta mnyamaze. Hebu wanani huko mpige vigelegele tena. Kigelegele kinakuja na hali ya ubaridi hivi. Sio huko nani sijui madogo kuinama college. College what is that? Ehe, sasa mnasaidia.
Yeah, kwa hiyo tukamsaidia. Katika kusaidia, of course lengo kwanza ilikuwa ni kuweza kusaidia, yeah, kama wanafunzi wenzetu, lakini baadaye na unaweza kusema kama Mungu alikuwa ametuunganisha, nikatokea kumpenda, tukakutana for the first time, tukakutana kwenye mgahawa.
Ndio lengo kubwa hiyo.
Lakini nikiutaja watu wa Urusi
Walashi wa Urusi wataujua. Je, wengine ambao mnajua stairs na nini mnyamaze. Tukutane Mwenge, mkutane Mwenge wewe Mwalimu Nyerere. Hebu elezea, taja huo mgahawa wa Urusi hapa. Si ambao hatujui tunyamaze.
Mirage.
Ngoja. Kuna dada mwingine kashangilia anaendaga Mango Garden. Naomba waacheni wa Urusi. Pasiba. Niyo wengine ambao sasa hiyo hapo yuko Mirash. Hamna foleni hapo. Kwa hiyo Mirash ndio mkakutana, ila Mimi kwa kweli hebu tukate long story short.
Yeah, of course, the long story short ni kwamba tulipokutana Mirage ndio tukawa tumeanza, actually hatukuanza straight. Kwa hiyo ilichukua muda, baadaye hapo tukaendelea kuwa marafiki, tukaendelea mwisho siku.
Nakuelewa. Unajua huyu kijana mtaratibu, yaani wakaanza story hivi. Yaani unajua mnaenda mtoto unapomwona mtoto kama unaanza baby. Unamjua Rambo, je Van Damme hivi, Schwarzenegger, alafu unakunywa Coca-Cola yako bye, mnaondoka. Sio siku ya kwanza nakupenda, nakwambia kaa. Hayo mambo mkaongelee mambo gani huko natwanga pepeta, sio Mirage. Mirage huko unaenda taratibu, unaongea. Maana mwanangu nisipomtokea mtoto naweza nikawaiwa, ukawaiwa wapi mwanangu? Sasa wewe siku ya kwanza mnaenda na nini tumalizie. Ndio mnaenda Mirage hapo. Wewe yani ulikuwa huna hata idea. Yaani kijana na utaratibu wake mimi hata angeniita hata nisingekataa. Kwa hiyo ukaenda Ukaenda Mirage hapo, sijui ulikuwa umevaaje mwenyewe naona perfume. Na ukaona wewe, ukaenda sasa. Kwa hiyo baba wa watu akaanza kuongea, jamani kijana mpole huyu. Mimi ningesikia umemkataa kweli hata mimi ningekufunga nani. Ulijisikiaje? Jamani, tuendelee au tuache? Maana anaenda mbali ujue. Mambo ya Mirage hayo. Mambo ya Mirage sio siku ya kwanza mara mtu anapigiwa simu haipatikani huko hamna Tigo. Siku ya kwanza mtu anapigiwa simu haipatikani, mara demu kaenda huko mwingine kaenda huko. Kwa hiyo kijana siku ile mkaongea tu story za kawaida.
Yeah. Aliniita kama rafiki, kama Mtanzania mwenzie. Sikukataa kwa sababu nilimfahamu toka siku ya kwanza watupokea airport, wakatupeleka mpaka hostel zetu na mambo mengine walitusaidia.
Kweli.
Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo ndio hivyo.
Naelewa. Ndio huwa mnasaidiaga watu. Utaendelea kubaki hivyo hivyo kama msimu. Sasa huyu kijana alikuwa tu yeye nia yake njema na hapo jamaa kaenda nje ya nchi lakini bado hajachukua mzungu. Wewe Tanzania noma hiyo. Kwa hiyo mtoto nini da yani siku aliyokuambia atakuoa uliamini of course yani jamani kwa sababu kijana hivi sauti kijana kama wewe atadanganya. Uliamini yani uliamini au ulikuwa na wasiwasi? Yani hebu tell us yani ndo I want to marry you like wow. Sema anaikumbuka siku yake huyu. Maana ukiona mtu anaongea sana ujue msanii. Nakwambia baby ninapokupenda hata usiku silali. Wewe kazi yako mlinzi usiku utalalaje? Naomba tuwapige makofi jamani. Nice couple. Safi safi sana. Don't forget that you can have me as MC Pilipili, you can have Bella and the band na wengine. Angalia katika ratiba hapo kuna namba zetu za simu, you can have us. Haina shida ya kuchukua ma MC wa baba, mabendi wa baba. No. Vijana tu, they are talented and they can do it better and better. You can see a lot of my stand-up comedy YouTube, MC Pilipili, au in my website MC Pilipili, ama Facebook, ama Instagram. Just follow me and I'll follow you back. MC Pilipili tu. Cheki namba zetu hapo na namna ambavyo you can have us. Na kuhakikishia unaweza ukawa na send off yako na live band na stand up comedy na MC Pilipili. Lakini pamoja ukawa na Deborah. Na akatoa show nzuri sana. Sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya kutoa mkono wa pongezi. Naomba studio tuandae wakati wale watu waliopamba hapa wanaleta nani pale. Mama nenda kukumbusha.